Yako, atabadilisha historia yako. Wewe ndugu yangu mpendwa, atabadilisha historia yako. Mwamini tu, kinachohitajika ni kumwamini ndani yako. Kinachohitajika ni kumwamini jioni ya leo, kumwamini huyu mfalme wa amani, kumwamini huyu mfalme wa falme, kumwamini huyu Bwana wa Bwana. Atabadilisha historia, atabadilisha historia, atabadilisha historia. Wewe uliyemkuwa mtumwa, ukiteswa na mateso, usiku haulali, unateseka, usiku haulali, unateseka. Yupo mwanaume ukimkubali ndani yako atabadilisha historia, atabadilisha historia. Jioni ya leo ukikubali aingie ndani yako atabadilisha historia. Hajawahi kushindwa tangu enzi na enzi. Yeye ndiye aliyetuumba mimi na wewe, yeye ndiye aliyetubadilisha, alituumba kwa mfano wake, alituumba kwa mfano wake, mimi na wewe tu mfano wake, wa utukufu wake. Kwa nini tunashindwa kuingia katika yeye? Kwa nini tunashindwa kutembea katika yeye? Ni kutokana na maisha ya dhambi. Dhambi imekuwa imetua sana. Dhambi imekuwa inatuongoza katika njia zisizoeleweka. Dhambi imekuwa ni mateso. Kuna saa, kuna wakati unatamani kuacha dhambi ya zinaa, unashindwa. Kuna wakati familia yako kuna utengano umeingia, magomvi hayaishi ndani ya nyumba yako. Kuna roho, acha nikwambie, imevamia, inataka kula maisha yako, inataka kuvuruga mahusiano yako na Mungu. Mungu alituumba kwa mfano wake. Kubali ndani yako siku ya leo. Bwana Yesu abadilishe maisha yako ndugu yangu. Bwana Yesu abadilishe maisha yako siku ya leo. Abadilishe maisha yako siku ya leo. Kubali kuingia ndani yake siku ya leo. Kubali kuingia ndani yake siku ya leo. Atageuza historia yako Bwana Yesu. Hajawahi kushindwa huyu mwanaume, hajawahi kushindwa huyu Bwana wa Bwana. Mwamini huyu Yesu siku ya leo, atabadilisha historia, atabadilisha historia yako, ya maisha yako, ya mwonekano wako, jinsi unavyoenenda, atabadilisha, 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 atabadilisha. Wacha nikuelekeze, kuna mwanaume mmoja alikuwa anawatesa watumishi wa Mungu. Huyo mtumishi alikuwa anaitwa Paulo. Haleluya, haleluya. Alikuwa yeye kazi yake ni kuua tu, kuua tu. Watumishi wa Mungu wanatenda kazi ya Mungu. Yeye wapi? Yeye wapi? Akawa anawatesa, akawa anawanyanyasa, anawaua, anawapiga na kuwatesa na kuwafungia katika magereza. Lakini huyu mtumishi wa Mungu alipokutana na Yesu Kristo Nazareti aliye hai, alipokutana na Yesu Kristo Nazareti aliye hai, wacha nikwambie, ilibadilika. Yeye mtumishi baada ya kuwa muuaji juu ya watumishi, yeye alibadilishwa na kuwa mtumishi mkubwa. Alibadilishwa na kuwa mtumishi mkubwa ambaye alitenda kazi kubwa juu ya watumishi wa Mungu. Amini, hata wewe kuna jambo Mungu anakusudi na wewe siku ya leo. Mungu Mwokozi Yesu ana jambo jema juu yako wewe siku ya leo. Hakuna linaloshindikana. Ukimwamini atabadilisha mazingira yako. Inaweza kuwa ni mwizi mdokozi, ila wacha nikuelekeze historia moja. Hakuna Mungu jambo linaloshindikana siku ya leo, atabadilisha. Inaweza kuwa ukahaba kwako wewe kila siku, haiwezi kukatika hiyo hali na unatamani kuacha hiyo hali. Inaweza kuwa wewe ni mwizi, inaweza kuwa ni jambazi, wewe watu wa mchana wanakuona ni mtu wa kawaida, lakini wacha nikwambie, ukikubali kumkubali huyu Bwana Yesu Kristo Nazareti aliye hai, atageuza maisha yako siku ya leo, atageuza historia yako siku ya leo. Kubali aingie ndani yako Bwana Yesu, kubali aingie abadilishe maisha yako siku ya leo. Hawezi jua Mungu anakusudi gani na wewe siku ya leo. Kusikia sauti hii mahali hapa, hawezi jua Mungu ana mpango gani na wewe siku ya leo, lakini wacha nikuelekeze tu njia kuu ambayo ni hiyo ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Ukikubali ndani yako atabadili. Inaweza kuwa wewe ndiye mwongozo mkuu juu ya familia yako, inaweza kuwa ni kiongozi mkuu, inaweza kuwa ni tajiri mkubwa katika ulimwengu, lakini wewe hujijui kwa kutokana na maisha ya mateso ya dhambi na zinaa ambayo imekukamata ndani yako. Lakini ninakwambia ukiamini ndani yako siku ya leo, ukiamini ndani yako siku ya leo, atabadilisha historia yako. Vitu Vyako vilivyopotea, vilivyochukuliwa na kuliwaliwa na watu mbalimbali wa falme za giza, Bwana Yesu atarejesha, Bwana Yesu atarejesha, Bwana Yesu atarejesha, atarejesha hali yako, atarejesha hatima yako, atarejesha kusudi lako lililokuleta duniani hapa, atalitimiliza juu ya maisha yako. Hata zile ila mbalimbali na mateso mbalimbali yatapotea ndani ya maisha yako. Kinachohitajika ni wewe tu kubadilika, kinachohitajika ni wewe tu kugeuka siku hii ya leo, jioni ya leo. Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Hakuna kama Yesu.
Amen.
Amini tu jambo moja, kwamba Bwana atabadilisha historia yako siku ya leo. Wewe uliyekuwa unadharaulika, atabadilisha historia yako. Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Hakuna mwingine Bwana Yesu bali anaweza yote. Vilivyoshindikana vinawezekanika kwake. Hilo jambo, hakuna jambo chini ya jua linaloshindikana. Hawezi jua huu inaweza kuwa ni wakati sahihi wa maisha yako. Mungu anataka atende jambo kubwa juu ya maisha yako. Kinachohitajika ni wewe tu kukubali na kubadilika. Uamuzi wako unatoka ndani yako wewe mwenyewe. Uamuzi wa mabadiliko ya maisha yako na mienendo yako unatoka ndani mwako wewe mwenyewe. Ni jambo la kuamini na kukubali na kubadilika wewe mwenyewe. Bwana huyu Yesu Kristo Nazareti aliye hai atabadilisha historia, ila uamuzi wa kubadilika unaanza kwako wewe mwenyewe. Ukitamani, ukiwa na shauku ya kumpata huyu Yesu, atabadilisha historia yako siku ya leo. Atabadilisha historia yako siku ya leo. Kinachohitajika ni kukufungua moyo wako, kumfanya huyu Yesu aingie ndani mwako, kumfanya huyu Bwana Mungu kuingia ndani yako, kukubali huyu Bwana Mungu akutumikie, asimame na wewe, Bwana Mungu akuongoze, kukubali wewe Bwana kwamba wewe Bwana ndio njia yako, atafanya jambo jipya ndani ya historia yako. Ni wewe tu kuamini ndani yako, ni wewe tu kuamini ndugu yangu, hakuna njia nyingine, hakuna njia nyingine, hakuna njia nyingine, hakuna njia nyingine, hakuna njia nyingine. Amini siku ya leo, kubali siku ya leo, atabadilisha historia yako mamangu, atabadilisha historia yako kijana mwenzangu, atabadilisha historia yako siku ya leo. Itakuwa ni mapinduzi juu ya familia yako, itakuwa mapinduzi.